Naam, na kama shughuli imeweza kutamatika hapa, ambapo kuelekea katika kilele cha Simba Day siku ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021, ambapo kulikuwa kuna surprise nyingi sana. Hebu tuzungumze kwanza hapa, ambapo miongoni mwa surprise ambazo zimewahi kufanyika tumeshashuhudia ligi ya Uingereza, ambapo kulikuwa mechi labda akicheza Arsenal Manchester United, kuna kuwa na vitu vingi sana ambavyo huwa vinajitokeza. Kwa hiyo kuna surprise ambayo Simba Sports Club kuelekea katika tamasha lao wameweza kuonyesha, lakini pia tutakwenda kusikiliza mambo mengi sana.
Ya Simba kwenye mechi zote. Kaka mambo.
Ka fresh.
Fresh inakuwaje?
Ni poa.
Eh bwana, hebu waeleze watazamaji kitu gani ambacho kimekupa hamasa kabisa mpaka kuweza kuingia hapa katika kuwa mascot wa klabu ya Simba.
Nadhani ni mapenzi tu ambayo nilionayo kwa Simba na juhudi katika kazi. Mimi nafurahisha bwana, mimi kazi yangu ni kufurahisha na nashukuru Mungu uongozi wa Simba umeniona na hii nafasi ambayo sikuitegemea. Na nitaifanya kweli kweli. Nyinyi si mmecheka hapa? Hamjacheka? Hujacheka, umecheka.
Tumecheka.
Yes, sasa ndio hivyo. Kazi ni hiyo tu.
Kitu gani ambacho unaweza kuwafanyia mashabiki wa Simba kuelekea katika tamasha lao wakaenjoy zaidi?
Yaani siwezi kuambia hapa kama nyinyi hapa mlitegemea. Mimi hapa ni furaha tu. Yaani usipocheka, mimi nitakuchekesha. Nahitaji watu wote wenye visilani wote. Simba ni furaha bwana. Simba sio manunguniko, Simba sio stress baba. Sio elewa vizuri eh? Mbona kama kachukia?
Kwa hiyo tegemea nini sana Watanzania
Wategemee furaha. Wategemee furaha, wategemee kuenjoy, wategemee kuenjoy mechi zote. Yaani hata kama tukifungwa mimi nipo. Mimi nipo.
katika safari zote? Lakini vipi kwa upande wa viongozi, mapokezi yao, namna ambavyo wamekuhakikisha wewe unapata hiyo nafasi, wao unawaambia nini viongozi waliofanya hicho wa klabu ya Simba?
Zote, zote. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana ise. Yaani ujue uongozi wa Mo ni uongozi ambao unathamini sana talent. Ndio kitu ambacho nimeweza kugundua. Unathamini sana talent na nashukuru sana kuweza kupata hapa nafasi. Nitaifanya vilivyo. Yaani nimetumwa huko, sio unaona vizuri. Nimetumwa sio na uongozi tu wa Mo, paka mama mzazi. Kafanye kazi sasa mimi nipate laana kaka.
Bwana, mimi ngoja nizungumze na miongoni mwa mashabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sogea Faza tuzungumze. Habari.